Jana ilitoka taarifa inayomhusu mpiga ndondi Hassan Mwakinyo kutoka pale Tanga, wajaliwa ondoka majaliwa kuvuliwa mkanda wa UBA Africa. Lakini itakumbukwa kwamba alitanguliwa kuvuliwa mkanda wa WFP na mikanda yote alivuliwa kutokana na sababu za kimsingi ambazo ziliainishwa. Kati ya sababu za kimsingi ni kwamba ubwana katika taratibu za ngumi, ukikaa nje pasipo kupigana kwa miezi 6 na kuendelea ama pasipo kutetea ule mkanda utakuwa unavuliwa. Na leo imetoka taarifa kwamba aliitwa kwamba kuna mchezaji kutoka pale South Africa ambaye ni mchezaji wa ndondi kwamba alikuwa tayari kupambana naye na akaambiwa kabisa kwamba yuko tayari kupambana na wewe, na akaambiwa atapewa milioni 72, akasema yuko tayari kupambana kwa sababu alikuwa anahitaji zaidi ya milioni 124. Kwa hiyo hakupewa hizo pesa na hakupambana na amevuliwa mkanda. Lakini yeye mwenyewe anasema yeye kama yeye wala haoni kama amepoteza kwa sasa. Sasa anatazama mikanda ya dunia wala si mikanda hii midogo midogo. Tusubiri kama ataingia kambini ama ataingia ulingoni tena kupambana kwa ajili ya kuweza kurudisha mikanda yake ambayo ameipoteza. Tukiachana na hiyo, pale saa 1 tutakuwa nayo mengi zaidi ya kuzungumza haya kimichezo, walao sitie shaka katika hilo. Tuvume mpaka kimataifa. Leo historia itakuwa inasubiri kushangaa ama historia itakuwa inasubiri kuona kama itaendelea ama la, pale ambapo kwenye UEFA Champions League tutaishuhudia Chelsea the Blues, wao watakuwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu nyumbani kwa Real Madrid, mabingwa wa kihistoria ambao wamewahi kuvunja rekodi ya UEFA Champions League ya kuibeba back to back mara tatu, na hapa ilikuwa chini ya Zidane ya Zidu Zidane Zizou. Sasa watakuwa na kasi leo majira ya saa 4 usiku dhidi ya Chelsea. Itakumbuka katika mchezo wa awali ambao ulichezwa pale Stamford Bridge, Chelsea walipoteza mabao 3-1, wakati ambapo Karim Benzema akifunga hat-trick yake ya pili katika michuano ya UEFA Champions League. Chelsea wamecheza almost michezo zaidi ya 10 na kitu, wamefungwa mabao jumla ya mabao takriban 7. Walikuwa hawajafungwa mabao mengi sana. Sasa game iliyopita ilikuwa ni game ambao waliruhusu wao kufungwa jumla mabao 3. Leo watakuwa na kazi ya kupindua meza kibabe katika uwanja wa nyumbani wa Real Madrid. Tangia historia iwepo, Chelsea hawajawahi kucheza katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Ni timu moja peke yake ambayo imewahi kuvunja rekodi ya kupindua meza kibabe nyumbani kwa Real Madrid. Nazungumzia pale Santiago Bernabeu.